UDA party has been run like a family kiosk. You withdraw 20 million every month. You divide among family members and some fellows within UDA. Please, mukule hiyo pesa polepole na muachane na sisi.
Pokea kirasmi wana ANC ambao by choice wamesema hawataenda kwa chama cha Kasongo na wataingia kwa chama chetu. Nauliza wana DAP, muko tayari kukaribisha wageni? Muko tayari? Basi tutaanza na wana ANC tuweze kuwapokea wenye viti wa ANC katika sub county zote za Nairobi, constituency 17. Na vile vile tuko na viongozi wa chama cha ANC Nairobi nzima ambao tutawapokea siku ya leo. Kando na hao pia tuko na wageni ambao wametoka vyama vingine, kukiwa na vyama vya UDA, kukiwa na vyama vingine ODM, ambao wanakuja kujiunga nasi siku ya leo. Nikimaliza na ANC nitakuwa nawapokea wao pia waingie kwenye chama, wale wako kwa Kenya Kwanza. So leo ni siku ya furaha kubwa kuona chama chetu kikiimarika na demokrasia ikinawiri katika Jamhuri ya Kenya. So nitaomba hapa, niko na viongozi wa chama, tuko na Secretary General wetu Mheshimiwa Dr. Simiyu Eseli. Hapa vile vile tuko na National Treasurer wetu Bi Beatrice Mbingi ambaye wako hapa nasi. Vile vile tuko na kiongozi wa vijana Ken Babu ambaye anatoka kule kaunti ya Kisumu, ako nasi hapa siku ya leo. Vile vile tuko na kiongozi shupavu sana ambaye anasimamia ile ligi yetu ya disabilities na ambaye ameupigania sana wale wote ambao wamekuwa sidelined and marginalized, PWDs katika taifa letu la Kenya. Ako nasi hapa siku ya leo. Judith ako nasi. I'm so happy you are here with us today. Vile vile tuko na magavana watarajiwa ambao wametoka upande wa Vihiga. Ndugu yetu ako hapa, Bwana Kidake, huyu gavana mtarajiwa wa kule Vihiga County. Kuna pia gavana mtarajiwa kutoka Kakamega County, naye pia ametutembelea hapa siku ya leo, na tutakuwa tunampokea kirasmi kwa chama chetu siku ya leo. Vile vile tuko na wageni wametoka Pwani. Tuko na yule mgombezi wa kiti cha ubunge kule Mwatate, pia tuko tunampokea hapa siku ya leo kirasmi kwa chama chetu. Bwana Gubi, asante na karibu sana Chui House. Habari za kule Pwani wewe utatuambia. Na vile vile tuko na timu kubwa ambao wametoka UDA Kenya Kwanza katika kaunti ya Kiambu na wanaongozwa na seneta mtarajiwa ambaye atakuja hapa na timu yake. Nafikiri niruhusu labda nianze na wageni ambao wametoka mbali, tuwapokee kwenye chama kutoka kule Pwani na Kiambu County, alafu tuingie jiji la Nairobi sasa. Hawa ndio wenyeji, ndio wenye siku ya leo. So allow me kwanza nimpe yule ametoka Mwatate, ndugu yetu Gobi aweze kuwasalimu na tutangazie kirasmi kama amejiunga na chama chetu cha DAP Kenya. Karibu, karibu ndugu yetu.
Asante sana party leader. Kwa majina najulikana kama Kobi Mugenyu, natokea Taita Taveta, Mwatate constituency. This is my third time going to the ballot. I started this journey very early. Actually, I was among the youngest member of parliament 2017, right? Yes, 2017. I think I was 26 years old. Ilikuwa vizuri sana, nikajaribu tena last year, but things were not that much good. But saizi nina imani niko nyumbani, niko na chama kile kitanipeleka nyumbani, kile at least kina ideology za vijana, and 100% this time around I'll give you member of parliament for Mwatate constituency. Thank you so much.
Makofi kwake sasa.
Tuwamkaribisha seneta mtarajiwa aweze pia kuintroduce timu yake ambao wengi wamekuwa UDA upande wa Kiambu County, wanajiunga na DAP Kenya na wamekuwa marafiki wa chama, lakini leo kirasmi tunataka tuwakaribishe kwenye chama. Karibu Senator.
Asante sana. DAP, DAP, mwamko mpya, my party, my choice. DAP, DAP, my party, my choice. Aya, kwa majina ninaitwa Wambui Kihungi. Nilikuwa nagombea kiti cha ubunge in 2022 huko Kiambu, Kiambu sub county, na nilikuwa na chama cha Jibebe, mnajua wote Tujibebe wa Kenya Party. Amehama, ameshaingia kwa hii serikali yenye imetunyanyasa, na mimi sitaki kunyanyaswa tena, na ndio maana nimevuka nikasema I am tribeless na nataka kujiunga na chama cha DAP Kenya. Niko na timu kubwa Kiambu, tuko na 12 sub counties na ninatarajia nitapata mbunge kwa kila sub county. Niko na wawili hapa tayari, watatu bado wako kwa njia, anakuja. Niko na woman rep hapa, watajitambulisha ndio na wao muwajue. Tuko na 60 wards in Kiambu. Nililetea party leader the 60 MCAs wenye natarajia watang'ang'ania kiti kwa hii tikiti ya DAP Kenya. Wacha wajitambulishe ndio muwajue.
DAP. DAP.
My party, my choice.
Naitwa Philip Waweru Mbugua, mwaniaji wa kiti cha ubunge huko Limuru. And I am very proud today to join DAP. DAP is going places, and I believe that this is the time for that awakening, mwamko mpya, because we need to change this country. We have waited for change for so long, but this is the time. Do you agree with me? Tunakubaliana? Thank you and God bless you.
DAP, DAP, DAP. Mimi nimetoka Kiambu, area ya Kikuyu. Si mnajua Kikuyu vizuri? Si mnajua mbunge wa Kikuyu? Mimi niling'ang'ania kiti ya MCA Sigona Ward, area ya Kikuyu, lakini raundi hii nikiwa kwa chama ya DAP, najua ni chama ya mpango, nitang'ang'ana na huyo jamaa, nitang'ang'ana na huyo jamaa. Na I truly believe the party leader wa DAP is a truthful man. Haendi akisema yeye ni truthful, lakini kwa action najua yeye ndiye truthful man, na ninaamini hii chama ni chama ya kitaifa. Tukishikana vizuri, tutafanya makubwa na dereva ako sawa. Asanti.
DAP, DAP, my choice. Kwa majina naitwa Wangui Kadenge. Mi nimebeba Mount Kenya yote na nimebeba Western yote. Mimi nilianza siasa zangu 2022 lakini nilianza very late. So nilienda independent candidate na nikaingia nikaitwa spinach. So najulikana sana spinach, na nashukuru Mungu that I'm here because I've been pushing our senator, nilete nilete, because I go where corruption is hated. If you want to do things differently, if you want to do things the right thing, do them differently. If it is corruption, if it is kumwaga pesa kila mahali, wacha tuingie huko, tuingie mashule, tuingie kwa hospitali. Ni wagonjwa wengi sana wako nyumbani, especially the children, especially the elderly people. So wacha tuingie huko tufanye things differently, tusiende tufanye the same thing. Hiyo ndio inaitwa ujinga. To do things the same thing, the same thing. So I'm very happy to be here and I will support, and I'm here in and in and in. DAP! DAP! Asanteni sana.
Sasa nafikiri wamama tutawapa hizi scarves waweze kurembeka na kala zetu mpya za DAP. Nisaidie huko Judy. Asante. Mmemkaribisha kwenye chama? Karibu, karibu, karibu. Asante sana. Na seneta mwenyewe, yeye ndio team leader wetu kule Kiambu, na tunasema asante senator and all the best. Tunangoja kuwatembelea kule Kiambu. Karibuni, karibuni.
I want to give you a parting shot. Mumeona vile Kasongo ameenda mlima, si mnaona watu wamejitokelezea? Hakuna mtu ametoka, amekuja na hao watu. Watu ametoa Kikuyu, ametoa huku nyumbani, anatembea na wao. So 6 days wako kwa payroll yake. Hao wasiwastue. Sisi tuko nyuma ya opposition na tunaungana, and going forward, hii ndiye serikali.
Asante sana. Haya, mnaweza keti sasa. Tutapokea sasa wana ANC. Hawa ndio wageni wetu wa heshima.